Juzi nilikuwa Songea, wiki mbili zimepita, nilikuwa kwenye semina. Akaja dada mmoja, alitoka hapa Dar es Salaam. Alipoona tangazo tu kwamba niko Songea na alikuwa na hamu sana, kwa hiyo akapanda ndege, akaomba ruhusa kazini, akapanda ndege. Huyu dada kwenye ofisi yao alikuwa makao makuu, ana miaka 34. Ana masters tatu za vyanzo tofauti tofauti, elimu tofauti tofauti. Ana miaka 34. Sasa alipofika pale ofisini, kwa sababu ya elimu yake na utendaji kazi wake wa kazi, alipandishwa cheo. Sasa baada ya kupandishwa cheo, akawa amewakuta watu pale kwenye ile ofisi wamekaa pale miaka 15, miaka 20 hawajawahi kupanda cheo. Akawakuta pale wengine ni wazee, akawakuta pale wengine ni mataikuni wana hela hata kuliko yeye, alafu yeye akawa bosi wao. Hilo jambo likawauma washikaji. Yaani akasema haiwezekani kwamba wameshindwa kuangalia rekodi zetu kwenye wizara, wameshindwa kuangalia rekodi zetu kwenye hiyo ofisi, mpaka wamemleta huyu binti mdogo ndo aanze kutukoromea hapa. Wakakaa vikao vya siri. Walipokaa vikao vya siri, yule dada tayari yuko pale ni top. Unajua mtu yeyote anayekutafutia ubaya lazima atatengeneza mazingira ya huo ubaya kupatikana. Kumbe yule dada bana alikuwa na mahusiano na kaka mmoja. Sasa baada ya hao wataalamu, hao watu kukaa kwenye vikao vyao vya siri, walienda kwanza kwa mtaalamu. Walipoenda kwa mtaalamu, mtaalamu akawaambia, ili yule dada atoke kwenye ile nafasi aliyoko pale, fanyeni mnaloweza kufanya nipate damu yake ya hedhi. Ile damu ya hedhi nipate ile. Nikiipata ile tu namaliza kila kitu. Washikaji wakasema sasa tunaipataje hii? Wakaingia kazini, wakapeleleza, wakapata kijana ambaye wanahusiana naye. Yule kijana wakamkaliza chini, wakamwambia dogo, njoo bana, yule pale mtu wako. Ndio, ndio. Ah, sawa. Sasa sikiliza, mmefikia hatua ya kuoana? Nasema bado, sisi bado ni wapenzi tu. Sema sawa. Wakamwambia dogo, sasa sikiliza dogo, kuna milioni 30 hapa, milioni 30. Tunataka ufanye unalofanya tupate damu ya hedhi ya yule mpenzi wako. Hapo kinachotafutwa ni cheo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hicho cheo kinatafutwa kwa mazingira ya rohoni. Akahakikishiwa uhakika, sema yeye uhakika. Basi ilipofika yule kijana, ilipofika muda wa yule binti kuingia kwenye siku zake, yule kijana akaenda akanunua maua, akanunua na wine, akanunua na pedi, akanunua na zawadi, akampelekea yule dada. Akamwambia nakupenda, I care you, I value you, sio vitu gani, vitu gani. Dada wa watu akasema yes, mwanaume ndo huyu sasa. Kumbe upendo ule wote anaoonyesha pale ni milioni 30 zinatafutwa, sio upendo wala nini. Milioni 30 zinafanya nini? Zinatafutwa. Akampelekea, akamwambia baby, ningependa unifundishe unavyozifunga na nini na nini hivi. Kwa hiyo akamfundisha kwamba unaweka hivi, unaweka hivi. Kwa hiyo siku hiyo akalala na nini. Asubuhi sasa dada anataka amke kwenda kazini, akasema mimi leo nipo tu kwa ajili yako, ninaomba hata uchafu huu leo Niko tayari kwenda kutupa na vitu gani hivi. Kwa hiyo akatoa kampa ile kaka, akachukua tu kile kisehemu aweka mfukoni, akapeleka kwa jamaa, nipeni milioni 30 zangu. Wakampa, naye akawapa. Ilienda tu ikasemeshwa ile damu. Baada ya wiki 3 taarifa zinatoka kule juu Ikulu, tenguzi umetoka kwenye ile nafasi, kaa pembeni. Ndio maana kina dada, hayo mazingira mnapokuwa mmeyapata, hakikisheni mnatengeneza mazingira mazuri. Kwanza ni kuepusha uchafuzi wa mazingira, lakini pia kulinda afya zenu. Sasa ni kitu ambacho kinakuwa kimetoka kwenye mwili wako, kinahusika moja kwa moja na maisha yako. Kwa hiyo yule dada alikuwa hajui kilichotokea. Sasa alipokuja kule Songea, sasa tukawa tuna sali mbele ya Yesu Ekaristi, ndo hayo mazingira yakaanza kujirivii kwamba aliyemaliza ni huyu. Utulinde malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za kiroho na kimwili. Ndo hizo sasa za kiroho,